Rais William Ruto amekashifu vikali mpango wa kinara wa Azimio Raila Odinga wa kuandaa mikutano inayokisiwa kuwa chanzo cha maandamano. Akizungumza katika ibada ya kanisa katika kaunti ya Kajiado, Ruto anawataka viongozi kuipa serikali muda wa kufanya kazi, huku akisisitiza kuwa tayari serikali kuu ishazipa serikali za kaunti mgao wao wote wa fedha wa zaidi ya shilingi bilioni 100. Sydney Chazima ameandaa taarifa hii.
Najua ya kuwa
Huku mrengo wa Azimio ukipania kuandaa mkutano wa kisiasa ili kuamua ikiwa watarejea kwenye maandamano, Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wameonekana kukerwa na swala hili.
Tunaongea tu gharama ya maisha imepanda, lakini hatuelewi imepanda kwa sababu gani, ama ni mpango gani tutaifanya ndio iteremke. Ndio unaona watu wengine wanazungumzia hiyo gharama ya maisha mpaka wanaweka sufuria kwa kichwa.
Wale walishindwa na wamesema watarudi kwa barabara siku ya Jumanne, tumewakaribisha, kuna shida. Si barabara ziko tu, kuna bahali zimeenda, kuna bahali zimeenda. Bora tu, bora tu, bora tu wasiharibu mali ya Mkenya.
Ruto anawataka Wakenya kwa jumla, haswa tabaka la siasa, kuiweka Kenya mbele.
Hata wale watu wa upinzani mimi nawaheshimu, wafanye kazi ya upinzani, lakini wafanye kazi ya upinzani wakijua Kenya ni yetu sote. Tupange vizuri, tukosoe kwa mpango, sio kwa kuharibu.
Kwa viongozi ambao wako hapa, tukubali na tuamini kwamba Wakenya walipeana uongozi kwa William Samoei Ruto kupitia kwa kura. Tuache tabia ya kufikiria kuna Samson kwa sababu hatukupata, tuvunje nyumba, tuharibu uchumi, tufanye maandamano kwa sababu hatukupata.
Kwa muda sasa, vyombo vya habari vimepokea kashifu si haba kutoka kwa mawaziri na wanasiasa wanaoegemea upande wa serikali.
Kwa hivyo nyinyi mkuje mpige kelele, ikifika jioni muende pumzike, mjiangalie kwa TV jioni, kwa sababu hiyo watu ya TV hiyo wataonesha, hiyo wataweka mpaka live, Your Excellency. Ile ya kuharibu mali ya watu hiyo wanaweka, wanafuatilia, wametoka hapa wamefika hapo, sasa imeharibu tear gas, ndio hiyo hiyo wanaweka, lakini mambo ya maendeleo wanasema.
Even if we don't agree with what they write, we will defend their right to say it and to write it. But that right extends to everybody. Even the things the media don't want said, those who are saying them have also a right to say whatever they are saying.
Matamshi haya ya Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine wa kisiasa sasa huenda yakakoleza vuta ni kuvute baina yao na upinzani ambao Jumanne unapania kutangaza kurejelea maandamano. Sydney Chazima, NTV.